Bwana Yesu asifiwe, mama mchungaji.
Amina, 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 mtumishi wa Mungu.
Mama mchungaji Gabriel Mwita wa Musoma Ekungu.
Amina.
Nimekutafuta, nilikuwa nikifanya mjadala hapa Musoma mjini na watu mbalimbali.
Amen.
Nikataka kupata hekima yako na mawazo yako kulingana na uzoefu wako wa kuchunga kanisa kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Mama, kanisani tumeokoka na tunampenda Mungu, lakini tabia mbalimbali ambazo hazipendezi katika mwili wa Kristo zimeonekana. Changamoto ya kitabia imeonekana kwa watumishi wa Mungu kabisa wanaosimama madhabahuni kama waimbaji, mashemasi, wachungaji, maaskofu, wamekuwa na vitabia ambavyo sio vizuri, wakianguka katika tabia ya uzinifu, uasherati, uongo, wizi, utapeli, chuki, hasira.
Amen.
Hizi tabia kwa nini zinawakumba watumishi wa Mungu, mama mchungaji Gabriel Mwita?
Ukweli ni kwamba uokovu ni safari, na katika safari huwa kuna mrorongo mrefu.
Ndiyo.
Maisha, tunapozungumzia maisha ya wokovu, hakuna maisha bila historia, na historia iko na mchakato mwingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kweli maisha ya dhambi ni kweli yapo, lakini kwa upande wa pili tunapozungumza kwamba tumeokoka, tunayo tofauti kati yetu sisi tuliookoka na watu ambao hawajaokoka, na tofauti yake ni kwamba sisi tunayo neema, tunapofanya dhambi au kutenda dhambi tunapata nafasi ya kutubu. Lakini mtu ambaye hajui Yesu wala hana Mungu hana nafasi ya kutubu. Sasa huyo anaishi katika dhambi, lakini sisi tunaweza kutenda dhambi ijapokuwa tumeokoka.
Kwa kuna mama mchungaji Gabriel, nataka kuamini kwamba unataka kusema kuna watu wanaoishi kwenye dhambi na kuna watu wanaotenda dhambi.
Lakini ukienda, amen, amen,
Kwa wale ambao hawamjui Yesu, wale wanaishi kabisa totally kwenye dhambi, ila sisi
wao wanaishi katika dhambi kwa sababu hawana nafasi wala muda wa kufanya toba, na hata wanapofanya dhambi mioyoni mwao hawahisi shida ya namna yoyote inayoweza kuwasumbua kwamba kwa nini nimefanya kitu kisicho sawa.
Sasa twende kwenye pointi yako ile, hawa watu wa kanisani, hawa unaosema wanatenda dhambi lakini wana fursa na neema ya kusamehewa.
Sasa sisi ambao tupo kanisani tuna nafasi ya kupata kutengeneza ambayo ndio tunazungumzia kwamba ni toba. Ukweli ni kwamba dhambi, kwa upande mwingine, dhambi iko na nguvu, na dhambi ina nguvu yake, inafanya kazi kwa sababu tuko katika ulimwengu huu na bado tuko na mchakato wa kumfahamu vizuri Mungu katika hali ya upana wake. Lakini pia tuko katika ulimwengu ambao tayari shetani na yeye ndiyo chanzo cha tabia ya dhambi, yuko katika ulimwengu huu. Na mpaka sasa kwa kuwa tumeokoka, hatuna maana kwamba tumeshashinda, tuko kwenye mashindano. Sasa katika hali ya mashindano kuna wakati tunashindwa, na tunaposhindwa ndio tunasema tumetenda dhambi. Kinachoweza kutusaidia kwa upande wetu sisi, haijalishi ni askofu, ni mchungaji ameweza kutenda dhambi, kinachoweza kutusaidia sisi ni ile kupata toba.
Kwa hiyo unataka kuniambia hakuna mwanadamu anashinda akawa ni msafi kabisa? Hiyo haitokei.
Kwa kweli tukisema hivyo tunatafuta kusema uongo. Maana kuna mahali pia katika Biblia naye inasema tukisema hatuna dhambi tutakuwa tunasema uongo. Kwa kweli dhambi tunatenda, lakini hatuishi katika dhambi. Hiyo ndio tofauti yetu.
Aha, okay. Kwa hiyo ni kama kwa sababu tumeokolewa kwa neema tu, si kwa matendo yetu. Kwa hiyo Yesu, tunapomwamini Yesu Kristo tunakuwa tumesamehewa dhambi na tunakuwa tuko kwenye neema ya kusamehewa dhambi, ila tunakosea na tunapokosea tunapaswa kutubu, si ndio?
Tunapaswa kutubu.
Sasa solution ya mambo haya ili yasiendelee katika kanisa, nini kinafanyike ambapo wewe kama mama mchungaji unaposikia mzee wako wa kanisa ama askofu wako kalamba asali, yani maana kazini, na so dhambi ya kuzini inakuwa kubwa, lakini kuna dhambi nyingine mbaya zaidi, nafikiri unaweza ukanizifahamu zaidi. Maana ili ya kuzini ndio linaonekana pana sana kwa sababu sijui kwa sababu gani. Yaani kwa nini hii ya kuzini ndio inakuwa pana sana kuliko nyingine, na wakati nyingine ni dhambi pia?
Ni vile tu tumechukulia dhambi ya uzinifu kuwa ni dhambi kubwa sana, lakini kuna dhambi nyingine ambazo zinalitafuna kanisa la Mungu kwamba kwa sababu mtu anapozini ni kitu alichokifanya yeye au watu wawili. Unaona? Lakini tunapozungumza dhambi, kwa mfano dhambi ya uongo ni dhambi ambayo inalitafuna kanisa, kwa sababu haiwezi kaishia kwa mmoja, itaenda kwa mmoja, wawili, watatu, hadi watu 100 na hata zaidi, hata kulimaliza kanisa lote.
Au ya wizi. Unaona ukiiba kitu, ukiiba sadaka kanisani inafadhaisha watu wengi sana, lakini ya uzinzi ndio tunaipigia kambi sana.
Ni vile ambavyo tumeing'arisha hiyo dhambi na kuifanya kuwa kubwa na zingine tukaziacha, ambazo hizo dhambi tunazoziona ndogo ndizo zinazotutafuna katika makanisa na kusababisha kazi zetu za kihuduma kudhoofika kwa kiasi kikubwa.
Lakini Sasa kwa kuwa tumeokolewa kwa neema, tunaishi kwa neema na tumependwa na Mungu tukiwa na udhaifu wetu, na Mungu anaendelea kutusaidia siku kwa siku. Nini kifanyike unapo wewe kwa uzoefu wako mama mchungaji Gabriel Mwita wa Msoma Ekungu hapo Kuitope, nini kifanyike sasa mtendaji dhambi ama aliyeanguka ni kiongozi kanisani, ni sololisti huyu, ni mzee wa kanisa huyu, au ni mchungaji au ni askofu, nini tufanye?
Kwa kweli tunahitaji kuwa na upendo wa hali ya juu kuwasaidia watu katika moyo safi kabisa, kwa sababu dhambi kwa kweli, kama nilivyozungumza, dhambi ni ngumu. Dhambi ni ngumu, na mtu kushinda dhambi ni neema ya Mungu kuja kwa mtu moja kwa moja kumfanya kushinda, sio nguvu ya mtu kufanyika mpaka mtu, yani sio juhudi za mtu zinafanya mtu ashinde dhambi, ila Mungu anaweza kufanya ufunuo mpya kwa mtu na kumfanya mtu akaweza kuishinda dhambi.
Ni neema.
Sasa kwa sababu hiyo, sisi kama viongozi hatuhitaji kuwasukumia mbali watu wanaotenda dhambi na kusema hawafai wala sio kitu, ila tunahitaji kutumia nafasi kama hizo kuwasogeza karibu kwa upendo na kuwasaidia ili wafike mahali na wao pia wawe na uwezo wa kuzishinda hizo dhambi
Kwa ni ya solution ni kuwaendelea kuwapenda, kuendelea kuwashauri, kuendelea kuwafundisha na kuendelea kuwaombea.
na kuwafundisha, kuwaombea.
Na unadhani hilo na nadhani ni jukumu sana la mchungaji na ndo kazi ya mchungaji zaidi, lakini sio kufukuzana, kutangazana, kushushiana heshima.
Ndiyo.
Sasa hii inakuwaje hapo? Maanake wewe ni kitu kisikia hiyo mara nyingi unapenda mtu atangazwe au atengwe.
Hapana, hiyo siyo tiba ya mtu aliyetenda dhambi, kwa sababu ukishamtangaza mtu kwamba tumemfukuza au tumemtenga huyu mtu, hiyo haitaweza kumsaidia, na pengine inaweza ikamfanya asukumiwe mbali na moyo wake kwenda mbali zaidi. Sasa kwa mfano, tumfukuze mtu kanisani kwa sababu amezini, huyu mtu anaenda, sisi anapoenda hatupati faida yoyote kwa yule mtu, ila kitakachofanyika, huyu mtu anaenda kufa katika dhambi, hatuwezi kupata faida lakini angekuwepo kanisani, huenda tungemsaidia na siku moja angepata ufunuo huu wa kuweza kuishinda hiyo dhambi na akawa mtu wa Mungu ambaye anaweza kuifaa